Mpaka saa hii saa 7 hii nitakuhadisia.
Diamond Platnumz tarehe 16 anaelekea kutambulisha msanii mpya.
Bwana, fungua gari yangu iko wapi? Kashanchefua huyo. Samani kashanchefua huyo. Nitakupiga kibao mwandishi wa habari, shauri zako. Niulize gari hili nauza lini, hili nauza sana. Benzi mpya hapa, C class hii hapa. Compressive hii hapa nauza milioni 25 mpya.
Mtu akitaka kuja kununua gari, kipi unachomshawishi kwa asilimia kubwa?
Namshawishi anunue tu, atoe hela yoyote, hata ikiwa kibunju, unakichukia KST nitamshawishi. Sina nataka hela ingie kwenye akaunti kwenye kampuni.
Why hutaki kumuongelea Diamond?
Jamani, oya, jamani, mnaona mashahidi mnaona eh? Mashahidi mnaona eh? Mashahidi mnaona?
Vipi mapua sasa hivi naona bado anazidi kukuponda.
Jamani, wewe unataka nini? Hivyo unavyoona yule mapua anaweza kuniponda mie kwa maisha nilokuwa nayo, angalia. Eh?
Anasema hizo tukizitia ndimu sasa hivi hamna kitu.
Leta hata ndimu za Mtwara, hata ndimu za kwao Kigoma lete hizi hapa. Tena nimemuongezea moja hii hapa milioni 10. Nazo 4 na hii hapa na kembe la mkononi liko kwenye gari.
Mbona ile kembe hatujawahi kuona umelivaa?
Lipo kwenye gari bwana, vipi?
Kwa nini unaliweka kwenye gari?
Ndio nimekurupuka. Nyie si mmenipigia haraka. Mimi naamkaga saa 7 saa 6 influence. Nyie mmenikurupusha, si unaona? Hapa tu nimeangalia tu katika kabati suti gani nimetoka na hii.
Kuna mashabiki zako wanatamani kuonyesha unaposema hapa ipo, at least waione kwa umbali.
Haitakiwi, nimefunzwa na mama Kizimkazi. Hii naheshimu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe vipi?
Tutaamini vipi?
Maadili ya sheria hujui wewe bwana, wewe mwandishi wa habari vipi bwana, unatafuta matatizo ni? Vitu hivi havionyeshwi. Wewe vipi? Hizi kama pesa. Pesa zenyewe kuonyesha ni dhambi, haitakiwi. Mtu aje tu ofisini mmalizane biashara. Sema sisi tunavyoonyesha kinyume cha maadili, sema ndo hatuna jinsi. Kwa sababu ndo watoto wa mjini. Ndo kama bunduki. Bunduki haionyeshwi kila saa. Wewe vipi? Hii silaha ya adui, jasusi kama wewe. Wewe mwenyewe unaweza ukawa jasusi. Tu unakupiga kichwa.
Kwenye maisha ni kitu gani uisha aso nacho sana mpaka sasa hivi kukumbuka kinazidi kukupa hamasa kupambana?
Mimi naona mambo ya kizamani ujinga hayo. Kila mtu kaaso. Maana nikisema mimi kuna mwingine kapitia magumu kushinda yangu. Kwa hiyo mimi sina story ya kipumbavu, sio eti maisha yangu alikuwa hivi nilikuwa nashinda juu ya miti. Never ever.
Ulishawahi kwenda jela?
Sijui nikuulize wewe. Wewe jela unaona inapingika, wewe inakwepeka. Hata mwanzo ukaenda jela sasa hivi hapa.
Kipi kilichopelekea?
Nikuulize wewe. Jela watu wanaenda kutembea tu sehemu ya birthday. Ukihitajika utaitwa.
Birthday yako lini?
Sijui umri mimi naambia habari za birthday, wewe ukachanganyikiwa.
Una miaka mingapi mpaka sasa?
Wewe si ndio unaijua miaka yangu umeniuliza.
Mimi sijui, nataka kujua.
Influencer mabinzari ya ufalme Juma Karimu leo.
Ulichopiga hapo chini shilingi ngapi?
Hayo ndio uliacha. Dola 300 hichi.
Una uhakika?
Ah, nikuulize wewe unauliza una hakika nishakwambia dola 300. Si nimevaa mimi na mimi ndio nilonunua. Na kishachoka kuonyesheni dhahabu nimeificha.
Kaunda suti yako unasona kwa shilingi ngapi?
Hayo ndio umeacha. Mr. Pop, huyu Mr. Pop yuko Sinza pale kijiweni, ni balaa sana huyu. Kila siku ananivesha. Natenda naye miaka 4 ananivesha. Sirudii suti, sirudii viatu. Alafu naenda kushindana na mapua mie. Mimi narudia viatu. Mimi navaa mapensi.
Hivi mapua ni Baba Levo au ni Mbosso?
Sijui utajua mwenyewe.
Nataka kujua.
Wewe ufalme wa Ijumaa leo, ukimwona mtu ana zoezi mheshimu. Kipindi kigumu hichi. Tunavaa sisi watoto wa mama Kizimkazi, wafalme.